Naam, uchaguzi pale Uganda umeisha. Ehe, uchaguzi umeisha, kampeni zimeisha, pilika pilika zote zimeisha. Sasa mimi nawapongeza katika hilo. Nawapongeza sana. Ninaelewa wako baadhi ambao kutokana na harakati za siasa, harakati za kampeni, harakati mbalimbali, wapo ambao wameumia, hawana furaha, hawana amani kutokana na yale walioyaona. Ehe, wakati wa kampeni, wakati wa pilika pilika zote, wakati na mambo yote hayo. Najua wakati wa uchaguzi na kampeni yanakuwepo mambo mengi yanayopita. Mambo mengi yanakuwa yanapita. Ehe. Lakini pamoja na hayo yote, mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza Waganda wote. Mimi nasema nyote mmeshinda. Hii kauli ina maana yake, ina maana yake. Nasema nyote mmeshinda, wala hakuna cha Museveni ameshinda peke yake au Bobi Wine ameshindwa. Hapana, Waganda nyote mmeshinda. Nawapongeza kwa hilo, kwa ushindi mkubwa. Kwa nini nasema Waganda nyote mmeshinda? Hebu fikiria, jaribisha kuwaza kama dalili zilizokuwa zimejitokeza, maandamano, watu kuuawa, pigwa risasi. Hebu chukulia mfano kwamba labda taifa limechafuka, labda nchi imechafuka, imechafuka. Unajua siasa hizi mimi nilishasema, ukifuatia nitakwambia na utaona katika clip zangu. Siasa hizi ni mifumo ambayo tuliletewa. Siasa hizi za kwetu hizi za Kiafrika hizi ni mifumo ambayo tuliletewa, lakini haikuwa mifumo yetu ya kimaisha. Ukifuatilia utaona kwamba kabla ya ujio wa wageni katika bara la Afrika, kabla ya ujio wa wageni kwa maana ya wakoloni katika bara letu la Afrika, Waafrika tulikuwa tunaishi kijamii. Tulikuwa tunaishi kijamii kama ndugu vile. Hakuna mipaka cha kwamba unaanzia hapa unaishia kule. Hii ni Tanzania, hii ni Rwanda, hii ni Uganda, hii ni Burundi, hii ni Zaire, hii ni nini, havikuwepo. Unaona? Yaani tulikuwa tunaishi vizuri sana, vizuri sana. Kila mtu aliweza kuishi kwa mfumo huo. Sasa baada ya wageni wetu hawa kuja, na kukumbusha tu, wakatenga mipaka. Lakini ile mipaka walioitenga haikuishia katika ardhi, katika nchi. Hapana. Mipaka iliweza kupenya hata zaidi ya ardhi au katika nchi na kuingia katika akili, katika bongo, katika akili za Mwafrika. Kiasi kwamba hata akili za Mwafrika ziliwekewa nini? Mipaka. Mipaka. Na ndio maana unaweza kuona watu wanasema, oh, mimi sio Mganda, mimi sio Mtanzania bwana, siwezi kuwasalimia hawa. Mimi watu wa makabila sasa wale, mimi ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Kuanzia hapa kwenda hapa sio kwetu. Yaani yale yaliletwa tu, haikuwa mila na desturi za Mwafrika. Na ulikuwa ni mfumo wa divide and rule, watenge, kutenga watu ili uweze kuwatawala vizuri. Kwa ni mifumo ambayo tuliletewa. Unaona? Sasa mifumo hii ina madhara, ina madhara kwa sababu tayari mkishasema mimi ni chama fulani, huyu akasema mimi ni chama fulani, basi mnaanza kutafutana, mnaanza kuwindana kama swara na mbwa, kama sungura na mbwa, mnaanza kuwindana, mnaanza kutafutana. Na wakati wa kampeni za namna hii, vifo vingi vinatokea, watu wanapotea, watu wanaumizwa, wanapigwa, wananyanyasika kwa sababu ya ile mipaka ya wageni ninayosema, hiyo mipaka hiyo ambayo imepitiliza, sio kwenye ardhi mpaka kwenye akili tayari kuna mipaka, kwamba kwa sababu huyu sio chama changu nitamuua, huyu sio chama changu nitampiga, huyu sio chama changu simtaki, huyu sio chama changu sitamsalimia, sitaongea naye, huyu sio chama changu. Yani shida ni shida sana, ni shida. Sasa nawapongeza Waganda kwa sababu mnapoona mmemaliza pilika pilika zote za uchaguzi, kampeni, vyote hivyo, mnakuwa mmeshinda. Ni jambo la kujipongeza. Ni vurugu, ni shida, ni shida, ni shida. Hata kwetu Tanzania hapa tumeyaona. Hata kwetu Tanzania tumeyaona. Ni shida, ni shida. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Siku tu hapa tulishinda pia, tulimaliza salama. Yaliyotokea yalitokea basi kwa bahati mbaya. Mimi nasema ni kwa bahati mbaya. Kwa sababu hata rais hakusudia, hakupanga kwamba yafanyie yatokee. Mimi nafikiri hivyo. Yalitokea kwa bahati mbaya. Serikali haikupanga kwamba yatokee, yatokee kwa bahati mbaya. Na ni bahati mbaya tu. Naamini hivyo kama mtumishi wa Mungu. Na yaliyotokea kwenu Uganda huko, yaliyotokea bila shaka ni kwa bahati mbaya pia. Ni kwa bahati mbaya. Unajua katika pilika pilika za siasa hizo za nini, yanatokea na hayo. Yanatokea na hayo. Hiyo inaitwa win-win situation. Yaani ni kila mtu anavuta, anasema mamba ngoma huvutia kwake. Kila mtu anavuta nani ashinde, nani ashinde. Kwa hiyo sio jambo jepesi, sio jambo la mchezo. Mambo hayo yanatokea katika mazingira hayo. Lakini tukikumbuka kwamba ni mila na desturi ambazo tuliletewa na wageni, unaona. Mimi niwapongeze sana Waganda kwamba mmeshinda nyote. Kushinda nako kusema ni kwamba angalau sasa hilo limepita. Acha lipite. Unanielewa? Hilo limepita. Maana ni kero. Kero sana. Kata umeme, kata interneti, kata hivi, maaskari wanapita, majeshi yanapita. Ni kero. Ni kero sana. Inaleta kero. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu waliokuwa nchini Uganda kwa ushindi wa kwamba hilo limepita, ili kazi ziendelee, majukumu yaendelee, muwe huru, mwanze shughuli zenu, mwanze biashara zenu, mchangamke, mwanze kutafuta maisha. Mwanze kutafuta maisha katika mazingira ambayo yametulia. Kwa sababu vinginevyo bila kutulia, bila hilo kupita, hata biashara hazifanyiki, kazi hazifanyiki, ni hofu, ni mashaka, ni wasiwasi. Maaskari wanapita hivi na mitutu na bunduki. Naona. Sasa linapokuwa limepita, acha lipite, kila mtu aingie katika majukumu yake na shughuli zake ziendelee. Maisha yaendelee, maisha yaendelee. Yeah. Hata kwa hawa wapinzani akina Bobi Wine, si vitu gani hawa? Na wenyewe wacha iliishe, waende kwenye majukumu yao. Mtakaa mna mpaka lini? Waende kwenye majukumu yao. Ijapokuwa wanasiasa na wenyewe hawaliziki. Inawezekana bado akapambana. Mpaka lini bwana? Ehe. Lakini chukua nafasi hii pia kuwapongeza kwa ushindi wa mzee Museveni. Kwa ushindi, mimi nasema ushindi wa mzee Museveni au Rais Museveni. Nimpongeze, nimpongeze tu, nimpongeze kwa sababu bila yeye kupita amani haitakuwepo. Inamaanisha nini? Simaanishi kwamba yeye ndiye ana amani zaidi, lakini bila yeye kuchukua maamuzi na ushindi alioupata labda vitu vya namna hiyo na kutuliza ghasia zote, sasa nchi itatulia lini? Kwa hiyo nampongeza kwa kusimamia yote hayo mpaka kufikia hatua ya kutangaza mshindi wa urais. Aha. Na bila shaka serikali sasa ya Uganda imetulia na itazidi kutulia. Aha. Kwa wale ambao wameumia, walikuwa wanamtaka huyu, wanamtaka huyu, wanamtaka huyu, yaani hiyo ni siasa, ndivyo zilivyo, ndivyo zilivyo. Baada ya uchaguzi, baada ya matangazo ya ushindi, basi ni wasihi Waganda, basi nyote Kila mtu rejea katika majukumu yenu, katika kazi zenu, achana na hayo, yasahau, yasahau, yaache yapite, yaache yapite, maisha yaendelee, yaache yapite, maisha yaendelee. Acha mzee apambane, amalize ngwe yake, amalize wakati wake, amalize zamu yake, amalize awamu yake. Chapambane. Kwa hiyo ya tumwombee, tumtakie mema, tumtakie mema. Aha. Unajua wakati mwingine bwana ni ngumu. Labda niwaulize watumishi wa Mungu. Niwaulize watumishi wa Mungu kwa maana ya viongozi wa dini, maaskofu, mashehe, wachungaji, mitume na manabii, mlioko Uganda na mlioko Tanzania na sehemu mbalimbali katika dunia hii, unayeweza kuwa unaniangalia. Nikuulize swali ambalo linamaanisha kama hivi unavyoona mzee Museveni anasema ameshinda, anaendelea kuwa rais. Aha. Nikuulize swali. Kwa mfano wewe umesajili kanisa au dhehebu au huduma, wewe mwenyewe umekaa ukatengeneza katiba, wewe mwenyewe ndiye mbeba maono, wewe mwenyewe ndiye uliyefikiria nijengeje kanisa, nianzie wapi. Wewe mwenyewe ndiye uliitwa na Mungu, kaagizwa na Mungu na kupewa maelekezo juu ya kazi ya Mungu itakavyokwenda. Alafu yale maelekezo ukawashirikisha watu wengine wakakusaidia. Watu wengine wanashirikishwa, unamshirikisha mke wako, unashirikisha waumini, watumishi wa Mungu, lakini aliyepewa maono ni wewe. Wewe ndiye unayejua dira na ramani ya kanisa au dini. Wewe mwenyewe ndio uliyebeba mikakati na mipango ya kanisa, ndio uliyejenga, ndio uliyeuza vitu vyako, mali zako ili kufanya kazi ya Mungu isimame. Wewe mwenyewe ndio unayejua machungu ya kanisa, ulivyoanza na ulipofikia. Si mnakumbuka, si mnamjua watumishi wa Mungu. Nafikiri nikisema hivi watumishi wengi wale mtanielewa, wengi mtanielewa kwamba kazi ya Mungu pia ina changamoto kubwa sana. Kuanzisha kazi ya Mungu ikasimama mpaka leo kama ilivyo kwako hapo au kwangu hapo, tunaweza kafikiri ni vyepesi, lakini kwako unanielewa na watu wananielewa. Sasa niambie, huduma yako imefikia wakati huo, aje mtu aseme napachukua. Unanielewa? Aje mtu aseme napachukua hapa. Vipi, unaweza ukaachia kwa haraka? Hapa najua kuna watakaojifariji, kama Mungu amesema naachia. Mungu akisema naachia. Wewe unayasema tu kiharaka haraka namna hiyo, lakini wakati ukifika zinapigwa. Wakati ukifika zinapigwa. Sio vyepesi, sio vyepesi. Sio vyepesi. Tumeyaona mengi, tumeona wengi. Unajua kwa mtu ambaye ni mwanzilishi, founder, mwanzilishi anakuwa na machungu na kitu, anakuwa na machungu na kazi, na ni kama waamini watu wengine. Sasa ndio yanayotokea haya ya kina mzee, wazee wetu hawa marais na nini wa Afrika. Kwa sababu Afrika ilipata uhuru kutoka mikononi mwa wakoloni. Sasa wanaoingia marais wetu hawa ni kama hawaamini kwamba hivi akiacha hivi nchi itasonga mbele kweli, hivi ninayo yafanya leo hii yataendelea. Yaani anajiuliza mambo mengi, naye ni kama haamini kwamba watakaofuata wataweza kufanya. Mawazo hayo yana maana kwa njia moja au nyingine. Ni kweli yana maana kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano katika Afrika kuna mataifa ambayo walipata uhuru wao kwa jasho sana, kwa jasho sana, akiwemo mzee Museveni. Anajua taifa alipolitoa, alipolikuta, akaliweka na anapolipeleka. Sasa ni kama haamini kwamba hivi nikiacha kuna mtu ambaye ataendeleza. Ni kama haamini, kitu ambacho wakati mwingine sio kweli. Watu wengine wanapatikana tu, watu wengine wanapatikana au watapatikana, lakini hilo wazo anakuwa nalo na kutokuamini watu. Naona. So nadhani tuwaombee, nia zao sio mbaya kiasi hicho. Tuwaombee viongozi wetu wa Afrika, tuombee marais wetu, tuombee ili afikie hatua waamini kwamba hata baada yao wengine wanaweza wakaendelea, lakini bila shaka kwa kuwaandaa, kwa kuwaandaa. Mtu hawezi kutoka ghafla huko tu akasema mimi nakuwa rais. Ghafla tu mimi nakuwa rais. Wewe ngumu pia na yenyewe. Ni kama ninavyosema hivi, ghafla tu mimi nakuwa mchungaji hapa, Ghafla mimi nakuwa askofu, ghafla mimi na ngumu ngumu. Kwa hiyo niwapongeze Waganda kwa kushinda, nyote mmeshinda kwa sababu mambo yamepita haya. Muwe na amani, endelee majukumu yenu, muwe salama. Nyote mmeshinda, hakuna aliyeshinda, hakuna aliyeshindwa. Nyote mmeshinda kwa sababu yamepita, hizi pikipiki zimepita, zimepita, na sasa mnaanza majukumu yenu salama. Mumpe ushirikiano huyo aliyeingia, mambo yaishe, asonge mbele. Asante, Mungu awalinde wenzetu wa Uganda.